Sijui nimwite mtu, sijui nimwite kiumbe. Jamani mwe, maana ni nusu mtu nusu kiumbe. Jina lake anaitwa Bobu, ila mimi nitamwita kiumbe wa ajabu. Uso wake unatisha mbaya mbovu, umeshona kwenye nyaya tu. Yaani usiombe ukutane na huyo hapa kiumbe kwenye anga zake. Hey, hutajuta. Here we go. Movie yetu inaanzia huko rodi. Tunamuona huyo hapa bwana mdogo ambaye anaitwa Adamu akiwa anaendesha gari yake. Yeye kuendesha vyombo vya moto ndo hobi yake, anapenda sana. Mara ghafla tu akatokea mtu nyuma yake akiwa amevalia maski usoni. Mtu huyo akampiga robo ya mbao, gari ikapoteza mwelekeo na kuanza kwenda mlama. Akaona hii hapa inaweza kuwa tatizo, akafunga breki. Adamu akapambana akampiga kiwiko jamaa mwenye maski. Jamaa mwenye maski akaanguka huko. Adamu fasta akatoka ndani ya gari na kuanza kukimbia. Anapambania wewe wake, maana akisema tu alete uzembe basi ameisha. Adamu kutokana na lile wengi ambalo alikuwa nalo, mara akajikwaa na kuanguka. Jamaa mwenye maski anaendelea tu kumfuatilia kwa nyuma na mkononi kabebelea kisu. Jamaa mwenye maski baada ya kuona Adamu amepagawa anataka hadi kulia, akaanza kucheka. Anasema, tulia bwana mdogo, acha wenge, ni mimi hapa rafiki yako Ali. Adamu baada ya kugundua kumbe alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa anamfanyia pranki, akapaniki na kuanza kugomba, anasema mambo gani hayo mnafanyana hivyo, wewe unaweza kuua mtu hivi hivi bule bule kwa pressure. Wawili hao ni marafiki ile mbaya, naweza kuwafananisha kama haki na ukwa. Hapa hapa tena wakaanza kutaniana na kufukuziana, yaani wenyewe muda wote ni utani tu. Wakajipakia kwenye gari na kuondoka. Ukiuliza wanaenda wapi, hata wenyewe pia hawajui. Wanazunguka zunguka tu kwa kupiga piga misele, lakini hawajui kwamba wanaenda sehemu gani. Maana yapo barabara ambao wanapita ni mara ya kwanza kabisa, ni wageni naweza nikasema. Mbele kidogo wanakutana na mzogo wa kiumbe ukiwa umejilaza barabarani. Ilibaki kidogo tu ugonge, lakini Adamu kwa sababu ya ufundi wake katika masuala ya udereva akaukwepa. Na yapo ilikuwa ni ishara mbaya kwao kwamba huko ambapo wanaelekea si sehemu salama, lakini wao hawakuweza kunoti chopo kitu, wakaendelea na safari yao. Yapo barabara ambao wanapita watu wengine waga wapite ovyo ovyo kwa sababu wanajua bara lake. Yaani ukipita kwenye hii hapa barabara alafu ubaki hai, basi ushukuru Mungu, maana kunaga mtu ambaye anapona pona kizembe. Mara nyingi watu ambao wanapita hii hapa barabara ni watu ambao wanatoka kwenye ile familia yule pale kiumbe wa ajabu ambaye kashona shona usoni na mawaya si manini yale. Punde si punde kuna gari ikawa inafuata kwa nyuma. Ni gari fulani hivi la ajabu ajabu tu, alafu liko spidi ile mbaya. Limewalenga linataka liwagonge. Sasa wao wakawa wanashangaa, wanajiuliza kwamba huyo hapa dereva vipi? Ama amekunywa ugimbi nini? Gari lenyewe kwanza wakilitazama la ajabu, limechomolewa chomolewa tu ovyo ovyo na manondo, machuma, manini, yaani kama scraper hivi. Hali baada ya kuona ni ambaye huyo hapa dereva mwenyewe hapa gari la ajabu ajabu, basi akapaniki na kuanza kutukana matusi. Kiumbe wa ajabu mwenyewe hapa gari baada ya kuona anatukana, basi akakanyaga spidi hadi mwisho, anataka akawafumulie mbali huko, awapoteze kabisa. Wanawezaje kumtukana mtu kama yeye? Adamu naye akaamua kuweka unyonge pembeni, akakanyaga mafuta hadi mwisho yani. Sasa hapa ikawa ni mtafutano tu, bampa tu bampa. Wao wako mbele, ili hapa bwana alipo nyuma na gari lake la ajabu ajabu. Linataka liwakanyage. Wakina Adamu na Ali wakaanza kuweseka hapa. Wanawaza na kujuta kwamba ni nani ambaye aliwatuma wapitage kwenye hii hapa barabara. Lakini sema ndio hivyo, walikuwa wajui. Wao halisi labda ni barabara tu kama barabara zingine ambazo mtu yote anaweza kapita, kumbe sio. Mgari ukaanza kuwapushi kwa nyuma, unawasukuma unawagongesha gongesha. Adamu akaona hapa akiendelea kuleta uzembe wanaweza wakapoteza maisha. Akaamua kulichepusha gari pembeni na kuingia mapolini, maana ndo njia pekee ambayo ilikuwa imebaki ya kuweza wao kujiokoa. Basi ule mgari huo ukapitiliza, na hapo ndio ikawa pona pona yao. Wakawasha gari na kuendelea na safari yao kama kawaida. Na sasa ile pale hofu tayari imeshaanza kuwaingia kwa namna fulani hivi. Mbele kidogo tena wanakutana na mrembo akiwa ametega barabarani akiwa na wasabai. Hali ni mtu wa mama chanja sana. Kwa hiyo alivyomuona huyo hapa mrembo, mara ghafla tu akapagawa na kuanza kutoa mbicho kwenye dirisha ili ashuhudie vizuri karama ya Muumbaji. Adamu na Ali katika safari yao akajikuta wametokea kwenye kijiji kimoja hivi ambacho kipo pembezoni kabisa mwa jiji. Na katika ile hapa eneo kuna sheli na supermarket. Muda huo Ali alikuwa amepiga usingizi, usingizi ulikuwa umemchukua. Adamu akashuka akaulizia choo kiko sehemu gani, akaelekezwa na kuelekea chooni. Ili anaingia chooni, anakuta chooni kichafu ni balaa. Yaani bora hata vile pale vyoo vya kilabu. Kinanuka, mang'onyo tu chini yametapakaa. Haitaoni hata kutapika, lakini atafanya nini? Ukutani wameandika maandishi ajabu ajabu na michoro pia kutishatisha ajabu ajabu tu ambayo hataeleweki. Basi Adamu akaamua kujikaza hivyo hivyo na kujisaidia. Huku nje lile gari la ajabu nalo lilikuwa linawasili eneo hili hapa. Lakini ajabu ni kwamba huyo hapa mzee ambaye anahudumu katika ile hapa eneo, alivyoliona tu ile hapa gari la ajabu, akafungua mlango na kukimbilia ndani akajifungia. Anajua balaa lake. Sasa Adamu ile kamaliza kujisaidia anatoka, anashangaa kulikuta lile pale gari la ajabu ambalo litaka liwasababishia matatizo kule barabarani lipo hapa. Akawa anajiuliza limefika muda gani tena? Fasta akarudi kule kule chooni kwenda kujificha. Dereva ili hapa gari la ajabu akashuka na kuelekea chooni naye kwenda kujisaidia.
Alafu Adamu wala hajaiona sura hiyo hapa dereva wa ajabu. Kwa hiyo bado sura yake hajaweza kuingamua vizuri kwamba anafanania fanania vipi. Yaani si labda atakuwa ni dereva kawaida tu. Kumbe hey. Ali anashtuka kutoka usingizini, anapiga jicho. Anashangaa kuliona lile pale gari la ajabu lilikuwa limepaki eneo hili hapa. Akajisemea, aha, kumbe wewe ndio ambao ulikuwa unatutesa kule barabarani, sio? Sasa ngoja nikufanyie jambo moja hivi. Ali akausogelea hapa mgari, akafungua mlango na kuanza kulikojolea kwa ndani. Yapo yote kwa sababu ya hasira ya kitu ambacho alifanyiwa siku ile. Kwa hiyo anataka likomeshe ili hapa gari, lakini pia dereva ili hapa gari. Na laiti kama ingejua ili hapa gari ni la nani au angeweza kufanikiwa kuiona sura hiyo hapa kiumbe ambaye anaendesha ili hapa gari, sidhani kama angeweza kuthubutu kufanya hiki hapa ambacho anakifanya saizi. Maana angekuwa anaweseka tu hivi hata asingeweza kulisogelea. Lakini kwa sababu hajamuona dereva anafananiaje, ndio maana anafanya hiki hapa ambacho anakifanya. Adamu akiwa anajaribu kuchungulia ili aweze kujua huyu hapa dereva ambaye ameingia humu ndani kujisaidia anafananiaje sura yake. Ili anacheki, anashangaa kukutana na sura nzito kama futari ya miwa. Wewe! Akachoropoka mkuku mkuku na kutoka kuelekea nje. Nje tena anashangaa kumuona rafiki yake Ali akiwa amepanda juu kwenye lile pale gari la ajabu. Hey, hana hatari huyu. Adamu akawa anasema, "We Ali, unafanya nini huko juu kwenye ile hapo gari? Kwanza unajua ile hapo gari inamilikiwa na nani? Dereva ambaye anaendesha ile hapo gari umesha kumuona sura yake jinsi ilivyo. Hebu ondoka, shuka huko faster juu tuondoke. Anakuja sasa hivi mika nitimua huko chooni huko." Wakakimbilia kwenye gari lao na kuanza kusepa. Basi Adamu akawa anamuelezea hali namna ambavyo sura yule pale kiumbe wa ajabu jinsi ilivyo. Anasema, nakwambia yule pale kiumbe yule dereva ni wa ajabu ile mbaya. Sura lake lipolipo tu la ajabu ajabu lizito kama futari ya miwa, alafu imeshonoshono na manyuzi sijui ni mawaya yale. Yaani elekeleki yukoje yukoje. Nyuma yao kuna mungurumo wa gari ukawa unasikika. Wakashtuka wakahisi labda inawezekana lile pale gari la ajabu tayari limeshawafikia. Wanatazama wakakuta kumbe sio lenyewe. Ili hapa gari ikawapita tu fyu. Yaani kati ya siku ambayo hapa vijana wamejichanganya basi ni siku hii hapa leo kupita kwenye hapa barabara ya kiumbe cha ajabu. Barabara ambayo mtu yote yule waga apitipiti kizembezembe zaidi yao na familia yao. Giza nao likawakutia bado wakiwa wapo barabarani. Basi wakaamua kuja kulala kwenye hii hapa moteli. Wakiwapa TV ikiwa inaonyesha taarifa ya habari ya mauaji ambayo yametokea kikatili sana. Walivyoona hapa mauaji, pressure ikawapanda. Moyo ukaanza kutukutika. Wanaogopa isije ikawafikia zamu yao na wao pia wakafa. Maana tayari hapo wameshahisia labda inawezekana yule pale dereva lile pale gari la ajabu ndio ambaye pia kawao hapo watu ambao wanaonekana kwenye taarifa ya habari. Wakiwa wamejilaza wakaanza kuota mandoto ya ajabu ajabu tu, wakakurupuka na boxer kichwani wakatoka nje. Wewe wanaogopa. Wakajipakia kwenye gari na kuendelea na safari yao usiku huu. Kufika mbele kidogo anashangaa tairi limeisha upepo. Basi wakaamua kusimama ili hapa eneo. Wakiwapa mara wanashtuka baada ya kuona kuna mtu nyuma yao akiwa anainuka. Hawajui kwamba mtu huyu hapa ni nani. Wakakurupuka mbio wakatoka nje. Maana hii hapa tayari imeshakuwa balaa. Wanajiuliza kwamba huyu hapa mtu kaingia humu ndani saa ngapi? Ili wanatazama vizuri waweze kumuona huyu mtu ambaye yupo kwenye ile hapa gari. Wanashangaa kumuona kumbe ni yule pale bibi ambaye walimuona wakati fulani hivi kule barabarani akiwa na wasabai. Basi wakamsogelea. Bibi akaanza kujitambulisha, anasema kwamba yeye jina lake anaitwa Sara. Hali kama ilivyo kawaida yake. Ili anamuona bibi akapagawa tena kwa mara nyingine. Bibi Sara akawa anasema kwamba amekuwa akiwafuatilia kwa muda mrefu sana. Na hii hapa ni kwa sababu ametokea kuvutiwa na huyu hapa jamaa ambaye anaitwa Adamu. Hali akamaindi baada ya kusikia bibi anasema kwamba amevutiwa na Adamu. Anasema kwa hilo hapo bibi hujui unakosea yani. Unawezaje kuvutiwa na mtu ambaye hajavutiwa na wewe? Wewe inabidi uvutiwe na mimi ambaye nimevutiwa na wewe. Kwa hicho ambacho umekifanya wala sio fair hata kidogo. Au kama vipi basi tubalansi mzani. Hapa namaanisha kwamba tukupige mtungo, kwa sababu sisi hapa wote tupo single, tunataka tukulie mingo, tukupeleke tukuvute kama Vicks Kingo. Lakini bibi akakataa kata kata, akasema hapana, ilo hapo haliwezekani, mimi nimempenda Adamu peke yake. Wakiwa mtu tatu ndani ya traki moja, yani Sara, Adamu na Ali. Wakaelekea kwenye baa moja hivi ambayo ipo kwenye kitongoji fulani hivi, ili wakapige pige zao kidogo labu, akili iweze kuwakaa sawa. Adamu akiwapa kwenye hii hapa baa, akawa anashangaa kuona watu wote ambao wako hapa wana upungufu wa viungo. Mwingine hana mkono, mwingine nyayo, mwingine paja, mwingine ugoko. Hii ni maajabu. Lakini wenzake wakawa wanaendelea tu kupiga piga stori kwa sababu hawakuweza kubaini ikiwapo kitu. Wao walikuwa wako busy na stori pamoja na pombe. Mara kuna lijamaa limoja hivi likatokea na kutaka kumchukua bibi Sara kinguvu ili likacheze naye mziki. Ni hapa ndipo Sara akaamua kuweka unyonge kando na kuvaa komando. Akalitembezea kichapo ili hapo lijamaa mpaka Adamu na Ali wakabaki tu wanashangaa. Hawakujua kwamba huyo hapa bibi anakung'oli kiasi hiki hapa. Muda huo wakaamua kuondoka, wakutaka kuendelea kubaki hapa. Wanatoka nje wanashangaa kusikia kuna sauti ya mtu akipiga kelele kuomba msaada. Wanatazama wanamuona kuna mtu anapiga kelele. Alafu na lile pale gari la ajabu likiwa linataka kumgonga huyo hapa jamaa ambaye anapiga kelele kuomba msaada. Kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kuweza kumsaidia huyo hapa jamaa.
Basi wakaamua tu kukimbia na kusepa zao, maana hii hapa tayari imeshakuwa balaa. Asubuhi kukakucha, na ili hapa gari lao wakiwa wamelipaki eneo hili hapa, mara ghafla kuona liona lile pale gari la ajabu lilikuwa linakuja kwa spidi linataka liwapitie. Wakaona hii hapa tayari imeshakuwa kizaazaa. Adamu naye akakanyagia gari na kuanza kukimbia ili kuweza kujiokoa. Wakaanza kufukuzana, ni mtafutano tu mtindo mmoja. Yapo yote kwa sababu tu ya kupambania maisha yao. Wakilaiga tu wameisha. Walipambana sana na baadaye wakafanikiwa kuweza kumporonyoka kiumbe. Wanafika tena mbele wanakutana yule pale kiumbe. Kiumbe wamewaganda. Yaani hataki kabisa kuwacha wakiwa hai. Anataka wamalize kabisa. Kiumbe akamdaka Ali akampigisha kwenye mti akazima. Wao wakajua labda tayari Ali ameshapoteza maisha. Hao wakawa wanaendelea kukimbia kuweza kujiokoa wenyewe, maana hakuna msaada mwingine zaidi ya wao wenyewe. Haikupita muda Sara naye akatekwa. Kiumbe kikambeba na kwenda kumfungia kwenye jumba moja hivi. Basi Adamu katika harakati za kuweza kumtafuta bibie akaweza kujua kwamba bibie Sara kafichwa sehemu fulani hivi, ambapo ni hapa kwenye ile hapa jumba ambalo linaishi lile pale likiumbe. Anaingia ndani ili amkomboe Sara, anashangaa kukutana na kiumbe mwingine. Alafu Sara anamtazama huku na kule lakini hamuoni. Basi akaamua kutafuta tafuta kwenye vyumba tofauti tofauti, akaweza kumuona Sara akiwa amefungwa na kamba. Akaanza kumfungua pale. Ili anamaliza tu kumfungua, mara Sara akamgeuka jamaa. Adamu akawa anashangaa imekuwaje tena bibi ananigeuka kati sisi hapa ni wamoja. Kitu pekee ambacho Adamu anashindwa kujua ni kwamba huyo hapa bibie nao wapo watu ambao wako hapa pamoja na lile pale likiumbe ni wamoja. Yaani Sara alitumwa na lile pale likiumbe aweze kuwadaka Adamu pamoja na Ali, lakini wao hawakuweza kujua kitu kama hicho hapo. Wao walisi labda bibie wapo naye, kumbe hapana. Maana Sara na huyo hapa kiumbe ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo Sara huwaga anatumika kama chambo kuweza kuwadaka watu. Alafu kakake anakuja anawamaliza. Alafu kumbe wale watu wa siku ile kule baa ambao Adamu alikuwa anawaona karibia wote hawana viungo. Ule pale ulemavu alikuwa amesababishiwa na kaka wa Sara. Alikuwa akiwakamata na kuwakata viungo. Yapo yote tu ni kwa sababu ya kutaka kuwatesa. Na akitaka kuwaua alikuwa anawaua. Akitaka kukate tu kiungo ubaki unateseka, basi alikuwa anafanya hivyo. Adamu katika mapambano ya kuweza kuokoa maisha yake akaweza kufanikiwa kumchana Sara kwenye kolomeo. Sara akapoteza papo kwa papo maisha. Na kisha akaamua yule pale kaka mwingine wa Sara ambaye alikuwa amelala. Balali kabaki kwa huyo hapa kiumbe wa ajabu ambaye hapigiki wala kufa kizembezembe. Ukitaka kumuua lazima upambane kweli kweli, ila hivi hivi huwezi kumshusha chini hata kidogo. Basi mpambano mkali kati ya kiumbe cha ajabu na Adamu ukaanza kuzuka pale. Adamu anapambana kumuua kiumbe lakini anagafua. Shughuli ni nzito, shughuli ni pevu, mbombo ngafu. Mara ghafla tu hali akaja na lile pale gari la ajabu la yule pale kiumbe wa ajabu. Wakalitumia ili hapa gari kuweza kumkanyaga huyo hapa kiumbe na kuweza kumuua. Lakini bila ili hapa gari kidogo ilikuwa ngumu kuweza kumdondosha huyo hapa kiumbe. Wakamkanyaga kanyaga akabaki chapati tu. Na wapo ndio kwa mwisho wa maisha huyo hapa kiumbe. Adamu pamoja na Ali wakajipakia kwenye ili hapa gari la ajabu na kusepa zao. Na wapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.